Msanii ALIKIBA amezua gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo imekuja mara baada ya kuuponda wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Mapoz, wimbo ambao Diamond Platnumz amewashirikisha wasanii wawili kutoka hapa Tanzania, rapa Mr Blue pamoja na Jay Melody. Sasa kwenye huo wimbo wa Diamond Platnumz Mapoz, kuna kipande ambacho Diamond Platnumz anasema kwamba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. ALIKIBA ametupa kijembe kupitia Insta story yake na kusema kwamba hatimaye wameyadondosha matikiti kiukweli kabisa. Ni kwa sababu gani ALIKIBA ametoa kauli hiyo? Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kunako Bongo Flava. Mwaka umeanza kwa kasi kinoma noma, kila msanii anamuonesha ubabe mwenzie. Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz aliuanza mwaka kwa kasi ya ajabu mara baada ya kuachia ngoma yake ya Mapoz, ngoma ambayo ilienda kukaa namba 1 kwenye digital platform zote za kuwekea muziki kuanzia kule YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify, Apple Music na platform zingine za kuwekea muziki, kitendo ambacho kilifanya Diamond Platnumz aibuke hadharani na kutangaza kwamba hakuna msanii yoyote kutoka hapa Tanzania ambaye anaweza kuushusha wimbo wake huo, na hiyo ni audio tu, bado video inakuja. Basi mashabiki wa Diamond Platnumz wakawa wanatembea kifua mbele mtaani wakijua kabisa kwamba msanii wao ameshatoa tamko na Diamond Platnumz hanaga mchezo mchezo kwenye mambo kama haya. Sasa hatimaye mrembo Nandy ameachia ngoma yake inayoitwa Da ambayo ni remix, na humo ndani amemshirikisha ALIKIBA, ngoma ambayo imekuwa ni pendwa kinoma noma hapa Afrika Mashariki, na mpaka muda huu navyoongea na wewe, ngoma hiyo imeenda kukaa namba 1 na kuishusha ngoma ya Diamond Platnumz ya Mapoz, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Sasa mara baada ya wimbo wa ALIKIBA na Nandy kuushusha wimbo wa Diamond Platnumz, hapo ndipo kisanga kilipoanza. Kupitia Insta story yake ALIKIBA alikuja kuandika ujumbe uliosomeka kwamba go Nandy, umeshaangusha matikiti ya watu huko, alafu akaweka kimoji kama kinacheka hivi, alafu akaposti cover ambayo inaonesha wimbo wa Nandy na ALIKIBA kule YouTube upo namba 1 kwa hapa Tanzania, lakini kule Kenya upo namba 5, Oman uko namba 3, Qatar upo namba 3 pia. Kwa hiyo ni wimbo ambao kwa sasa upo on trending kinoma noma. Hiyo kauli ambayo ameitoa ALIKIBA ni dongo la moja kwa moja kwenda kwa Diamond Platnumz. Kama nilivyokuambia kwenye wimbo wa Mapoz, kuna kipande ambacho Diamond Platnumz anasema kwamba matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Kwa hiyo ALIKIBA akaja kuandika kwamba go Nandy, umeshaangusha matikiti ya watu huko, yani akimaanisha kwamba ule wimbo wa Diamond Platnumz tayari wameshaupromosha namba 1 na sasa wamekaa wao. Sasa ngoja nikusomee listi ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kule YouTube kwa sasa kwa hapa Tanzania, ngoma 5 bora. Ngoma ya kwanza ni ya Nandy akiwa na ALIKIBA, ina views zaidi ya 800,000 na ina siku moja tu tangu iachiwe. Ngoma ya pili ni Diamond Platnumz akiwa na Mr Blue na Jay Melody, inaitwa Mapoz. Ngoma hiyo ipo namba 2 na ina views zaidi ya 2,400,000 na ina siku 9 tangu iachiwe. Ngoma ya tatu ni ya kwake Dulla Makabila, inaitwa Furahi, ina views zaidi ya 800,000 na ina wiki 2 tangu iachiwe. Ngoma ya nne ni ya kwake Harmonize akiwa na rapa kutoka nchini Marekani Bobby Shmurda pamoja na Bien wa Sauti Sol. Ngoma inaitwa I Made It, ina views zaidi ya 1,200,000 na ina siku 4 tangu iachiwe. Ngoma ya tano na ya mwisho ni ya kwake Nay wa Mitego, inaitwa Wapi Uko, ina views zaidi ya 600,000 na ina siku 9 tangu iachiwe. Kwa hiyo orodha ndo imekaa hivyo. Stori kubwa ni wimbo wa Nandy pamoja na ALIKIBA ambao unaitwa Da Remix kwenda kuupiku wimbo wa Diamond Platnumz wa Mapoz, na ALIKIBA tayari ameshaanza kuonesha jeuri, anamtupia vijembe Diamond Platnumz na kuuponda wimbo wake wa Mapoz. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie nini mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Kitendo cha msanii ALIKIBA kuuponda wimbo wa Mapoz na kumtupia kejeli Diamond Platnumz ambaye ni hasimu wake wa muda mrefu. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Niandikie comment yako hapo chini, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.